TV popote pale ulipo, leo ni siku nyingine tena, karibu katika maeneo hapa Karume ambapo tumepata nafasi ya kukutana na baadhi ya wadau wa soka na mashabiki wa soka wa vilabu vikubwa na vikongwe hapa nchini. Yaani nazungumzia Simba Sports Club wakiwa na mashabiki wa upande wa timu ya wananchi Young Africans. Pengine mambo mbalimbali unaenda kuyajadili hasa kuhusu mchezo ambao umetamatika siku ya Jumamosi ambapo timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Ushindi mnono sana, Zawadi Mauya akipeleka furaha kwa wanayanga, akipeleka jeraha zito kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine wao wadau na mashabiki wa vilabu vyote viwili wana nini cha kuzungumza na nini ambacho wanataraji kukiona kwenye mchezo wa fainali siku ya tarehe 25 katika mchezo ambao utapigwa kule Kigoma wa kombe la Azam Federation Cup, yani FA. Na jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nayekuletea mazungumzo haya moja kwa moja kutoka hapa Karume. Nipo nianze kwa upande wa mashabiki wa Simba, pengine wao nini ambacho kiliwasibu hadi wakapoteza mchezo huo. Nipo na shabiki wa kwa habari yako.
Safi tu, kwa jina naitwa Ayubu John maarufu kama Wambura. Mimi ni mshabiki wa Simba na tunawapongeza watani wetu wamepata matokeo, lakini kwa Tanzania nadhani inajulikana kwamba timu bora ni Simba. Wao wanafurahia kupata matokeo, point 3 sawa wamepata, lakini mwisho wa siku bingwa nadhani anajulikana kwamba Simba Sports Club anachukua kwa mara ya 4 mfululizo consecutive. Sasa
Sasa ndugu yangu, unashangiliaje ukiwa umepigwa na mtani?
hapana, sio kama nimeshangilia mimi. Mimi nimesongoneka sawa, lakini kuna target, kwa sababu kama wao walitumia uwezo huu kwamba kutufunga sisi, wanaona kama wanasherekea nchi nzima. Kwa nini wasingejipanga ili wawekeze nguvu kwenye mechi zote wakachukua ubingwa? Kwa sababu sawa, umemfunga mtani wako, lakini mwisho wa siku umepata nini? Nafasi ya pili. Kwanza sisi tumembeba, angalia mwakani hiyo tunampeleka kwenye nini? Klabu bingwa Afrika. Na hata Kigoma hiyo, kwa unajua Simba huwa haiwezi kafungwa mara mbili mfululizo, ndugu mwanahabari. Naona wakina mzee Mlipili wanatamba nini kwamba Oso washamaliza mambo. Sasa watu wakutane mwisho wa reli wapi? Kigoma. Ndio watajua kwamba Simba ni timu kubwa, kwa sababu Yanga sasa hivi ni kama timu ndogo, wanajipambanua. Kumfunga Simba wanaona kama wamefunga Barcelona au Real Madrid. Ni kweli, kwa sababu Simba washafikia level hiyo, ndio maana wao wanafurahia kwamba kumfunga Simba wanaona tayari washachukua mataji, wakati sisi tunazidi kukusanya mataji, tunaweka nani kwetu kule. Ina maana sisi tunazidi kucount siku hadi siku. Wao wanasema kwamba mabingwa wa kihistoria, historia yao imestack pale pale. Sisi wazidi kuchukua vikombe. Na hata Kigoma tutaona kama yeye ana ubabe huo. Tunaenda kukutana Kigoma. Na Kigoma ndio atalia. Yaani kwa tunachukua kombe tunanyanyua, yani makopo tunanyanyua juu. Yeye atabaki akiwa ameinamana, yani watakuwa wanashangaa mashabiki wa Yanga kwamba wao point 3 walizobaki ndio furaha yao kwamba wamemfunga mnyama wapi Dar es Salaam. Sasa Kigoma sisi tunaenda kuchukua taji. Kwa hiyo ukiangalia, unajua Simba, unaiangalia Simba jinsi ilivyo. Hata kijinsi Yanga wametumia, yani kuna vitu vingi sana vilitokea kwenye dabi. Kwanza angalia yani vitu ambavyo kwa mfano wao, unajua timu ndogo ndio mambo yao.
Vitaji ulivyoviona.
Wameshindwa kuingia kwa mfano geti kuu pa kuingilia, wapigwa faini karibia milioni 5. Yani ina maana vile vinaashiria kuna vitendo fulani vya kishirikina ambavyo vimetokea kwenye mechi ile pale. Kwa hiyo ina maana uwezo wao, kwa sababu hiyo inadhihirika, tunaona uwezo wao.
Wanakusikia lakini
Uwezo wao ni mdogo. Kama tunaona kwamba tucheze mpira bila kuingiza vitendo vya namna hiyo, Yanga hawana uwezo wa kutufunga sisi Simba. Simba tumeprove ndani na hata kwenye bara la Afrika. Ndio maana vyombo vingi vya Afrika vinashangaa. Hata ukiangalia jana nimepekua kwenye mitandao, watu wa South Africa walikuwa wanafuatilia mechi hii. Wanasema kumbe hivi Simba imefungwaje na timu hii dhaifu hii? Hii sio ambayo tunaona ngumu. Wao wenyewe wanashangaa. Kumbe kuna vitendo ambavyo vimefanyika vya kinyume ambayo imesababisha Yanga amepata matokeo.
umemsikia afisa habari wao, afisa mhamasishaji Nugas anakuambia watapiga kwenye mshono. Sasa unajiamini vipi bosi? Mmepigwa juzi.
Brother, Simba haiwezi kucheza mara mbili mfululizo. Simba tumefunga Al Ahly, tumefunga AS Vita. Makosa tuliyofanya kwa mechi hii haiwezi kujirudia kamwe. Na utaona shughuli ambayo tunaenda kuonyesha Kigoma. Na uje hapa baada ya game ile uje utuulize kama Yanga atapata matokeo kule kwamba achukue kombe lile. Simba tunaenda kuchukua kombe. Wewe uje baada ya tarehe 25, tarehe 26 uje hapa utuulize kama Simba tutakosa kombe hili.
Sawa. Sawa, ngoja narudi kwako kama shabiki wa Simba. Nipo na shabiki wa Yanga.
Habari yako mzee, mbona kama huna furaha?
Salama mzee, habari ya leo?
Vipi, ushindi hujalizika au vipi?
Mimi ni kawaida yangu ushindi kwangu sio kitu kigeni. Sasa mtu aliyezoea kula pilau kila siku. Kwa hiyo akienda nyumba nyingine akila pilau hawezi kushangaa.
Umemsikia shabiki wa Simba wanakuambia hamwapigi mara mbili.
Wao ndio wanavyosema, lakini hata mara 5 wanakufa tu. Hata mara 10 wanakufa tu, hawezi kutoka.
Nini kinakupa ujasiri wa kuongea?
Na timu nzuri na vijana. Umri nao unamata. Kwa sababu mwenzangu ameamua kufuga wazee. Kwa sababu Onyango mpaka bosi wake anamwamkia shikamoo mzee. Sasa umri na mpira huwezi kuchezeka. Tunaona Damchanga, Feitoto, tunamuona Zawadi Mawia, tunamuona yule kijana furubeki wa Yanga yule, ukimpiga chenga anakuja tena yuko kama panya. Kwa hiyo umri unamata. Tunaona wazee akina Pascal wanatembelea magoti, anageuzwa na Kaseke, anataka kushika mguu kama mbuzi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba damu changa ndio inayofanya kazi. Kwa hiyo hawa sina wasiwasi nao.
Wanasema kwamba mliogopa kuingilia geti ambalo ni la kila siku mmezoeleka, mkaenda kuingilia geti ambalo sio. Wanawaambia kwamba mmetumia njia ambazo sio sahihi kupata ushindi huo. Unamjibu nini?
Kwani ndio maana likaitwa geti. Geti maana yake kwamba chochote kinapita pale. Umeelewa? Tungeruka ukuta angesema. Kumbe ana akili kwamba tulipita getini. Sisi tulipita getini na geti maana limewekwa pale na likafunguliwa tukapita.
Na mmepigwa faini.
Hilo sio tatizo. Ndio maana kila mtu anapofanya kosa anaadhibiwa. Umeelewa? Sisi tumepigwa faini kwa kosa lingine, sio kwenye geti. Kwa sababu geti limefunguliwa tukaingia. Ina maana kama kuna mtu aliyefanya kosa aliyefungua geti. Umeelewa? Lakini sisi kama Yanga tulipita kwenye geti ambalo limefunguliwa.
Kwa pengine nini ambacho mnataraji kukipata kwenye mchezo wa fainali huko Kigoma?
Fainali ni nyepesi kama tishu. Ni nyepesi kama karatasi. Hakuna fainali ngumu kwa Yanga. Hakuna fainali ngumu. Kwa sababu fuatilia tu kuanzia Kombe la Mapinduzi. Kwa msimu huu wamechezea 4, wamekuja hapa wamechezea 1, tena mbele ya rais. Mama yuko uwanjani. Na mama akatoka amelizia kabisa, anapunga mkono anafanya hivi. Kwamba vijana wamefanya kazi na ustahili.
Wananchi wamefanya kazi na popote.
Wazalendo wapigania uhuru wa nchi hii, hakuna kitu kingine.
Kwa hiyo mlikuwa mnaashiria kwamba mama kazi iendelee au?
Na kipigo kinaendelea. Kuanzia shule, kuanzia kwa Mkapa mpaka Kigoma, kipigo kinaendelea.
Nini ambacho labda kwa sababu tumeona baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mlivyoshinda mechi ya juzi msitegemee kwamba mtapata ushindi tena mechi ambazo zimesalia mbili, mechi ya Kigoma na mechi ya kuelekea ngao ya jamii. Pengine nyinyi kama mashabiki labda kitu gani ambacho kinawafanya kwamba mnataka kukifanya hasa kuhakikisha kwamba hizi mechi zote mnashinda?
Wanachoongea hao wameshalewa. Wangelikuwa hawana hangover singeongea hivyo. Kwa sababu kwani kipigo hicho walikipataje? Wajiulize wao kwamba walikipataje hicho kipigo. Kuanzia Zanzibar walipataje kipigo mpaka kwa Mkapa alipataje? Alafu bado wanajijadili wenyewe. Kwa hiyo kwenye ngao ya hisani usiongee huko. Huko kuna balaa. Wapo akina Juma Shabani, yani huko acha usiende huko. Utasababisha watu ambulance waingiza hata 50 uwanja wa Taifa. Usiongelee huko. Tuongee hii mechi ya kesho kutwa ya tarehe 25 Kigoma.
Anakula ngapi mnyama?
Yaani kula akichurupuka mbili akwepi.
Mbili ya kweli.
Hakwepi. Akikurupuka kule mbili akwepi.
Usije
Unajua tuna kiungo bora Tanzania anaitwa Feisal Toto. Yule kijana ni jeuri sana. Sasa unakutana na akina umri kama akina Chama ambao hata usajili wao hawajawahi kuvunjiwa mkataba, waliokotwa wanaelekea kuzimu. Sasa leo utakuja kucheza vijana wale kweli? Wale vijana ni hatari sana. Mtu kama Zawadi Moya, ile shuti sio kwamba ilikuwa labda ni bahati mbaya. Ule ni mpira umepigwa na mtu aliyekula na shiba. Umeelewa? Na Aishi Manula alishangaa baada ya kufuata mpira, alienda sehemu usikokuwa na mpira. Kumbe mpira unaenda huko. Kwa hiyo approach ya mwalimu wa Yanga, kwanza bahati nzuri kupata mwalimu. Yanga tuna kocha.
Hata kazi mlisema mna kocha.
Kaza alikuwa ni msimamizi wa mazoezi, lakini huyu ni kocha. Mwangalie kocha wa Simba anajiita kocha wa mabingwa, anapanga mabeki watano. Si anaenda kushambulia, si kazi yake ni kuzuia. Mimi sikuelewa hata mfumo aliocheza. Umeelewa? Anatoa viungo wa kutengeneza mipira, anaingiza washambuliaji, na maana yake ni kwamba unapika ugali bila mboga. Si unarumangia na nini? Yaani alichanganyikiwa kwa sababu aliona kama watoto wakati pumzi. Kila wakati wanakuja tu kama maji kwenye mteremko hivi. Kwa hiyo watu wa Simba na wasi kitu kimoja. Wasije akafukuza kocha tarehe 25, waendelee kuwa naye. Umeelewa eh? Na washauri nao waingie kwenye mchakato wa usajili. Hao akina Pasiko hawa miguu yote na vyuma. Unakokutana na vijana kama wale, yatakayokukumba huwezi kujiuliza, ni haki yako. Umeelewa?
Tusije tukaanza kukimbiana hapa.
Tukimbia kwenda wapi?
Tusije tukaanza kukimbiana hapa kwamba tayari mtu kikishanuka huko Kigoma.
Kwa timu ipi kwa mfano? Hebu niipe mfano. Kwa timu ipi ambayo tukimbiane?
Hiyo hiyo mnaoenda kucheza nayo.
Mwaka huu tumecheza mara ngapi? Kuanzia mapinduzi tumekimbia?
Si mlikimbia tarehe 8?
Wapi? Aliyekimbia ni yeye. Kwa sababu yeye ndo kapanga muda, kaulizwa kabisa bana, mechi yako muda ni saa ngapi? Kasema saa 11. Saa ngapi? Saa 11. Mwenzetu anakuja saa 1. Sasa nani aliyekimbia? Mimi sikupanga muda. Kwa sababu mimi ni mgeni, nilikuwa mgeni kwenye ile mechi. Umeelewa? Mimi nilikuwa mgeni, nilialikwa, umeelewa? Nikaenda, mimi nilikuwa msikilizaji tu bana, mechi tarehe 8. Tuko na wao wenyewe, captain wa Simba, kocha wa Simba anaulizwa mechi yenu itakuwa saa ngapi? Saa 11. Timu zinaingia saa ngapi uwanjani? Saa 9. Umeelewa? Zinafanya mazoezi saa ngapi? Saa fulani. Umeelewa? Mechi inaanza saa 11 kamili. Mimi nikakubali saa 11. Lakini waliokimbia ndio wamedhihirika na sababu hazikuwa nyingi. Umeelewa eh? Lakini nawasihi niendelee kuambia wana Simba, Yanga ndio wenye mpira nchi hii. Yanga ndio wana uwezo wa kuamua mpira nchi uchezwe au usichezwe.